بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tulimaliza katika ziwango za uongozi au nyanja za uongozi kuhusu uongozi wa kiakhlaq, wa kimaadili, na yana pia tukamaliza sehemu ya pili, uongozi wa kijamii, na tulishiria misingi muhimu ambao yataka ijengwe katika jamii ya Kiislamu katika kuboresha ustawi wa kijamii. Nikazungumza masala ya kusaidiana, at-taawun, msingi wa kwanza wanauita mabda utaawun. Lakini hatuwezi kuwa na mabda utaawun mpaka tuwe na nini? Atawasul, mawasiliano, communication. Na hatuwezi kufikia hapo mpaka tuwe na mabda utasamuh, tukubaliane kwamba sisi si fotokopi moya, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana misimamo yake. Yani tukubali kuishi katika mazingira ya kukhtalifiana. Pale tunapokubaliana tushirikiane, na pale tunapokhtalifiana tusameheane. Nikafika katika masala ya mwisho nikasema ni tahammulul masulia, kuwajibika, na ambapo kukiwajibika kutatupeka kwenye mubadara mujtamaia, kuwajibika kila mtu, kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an raiyati. Na nyuma nimepiga mifano mingi, sitaki kurefusha kwa sababu pia wakati umechelewa. Mathalan leo usalama wa mui wetu wa jamii za Kiislamu ni jukumu la kila mtu. Usafi wa mui ni jukumu la kila mtu. Na hii tabia ya kutupa majukumu na kukimbia masulia haitusaidii sisi kubadilisha chochote katika ustawi wa jamii yetu. Leo unapoziona taka barabarani ukatokwa na neno kwamba sisi hatuna viongozi ama baraza la kaunti lafanya nini ama wafanyakazi wafanya nini, mpaka hapo maneno yako ni kweli, lakini ni nusu moya. Kuna nusu ya pili hukuinena.
Ule alozitupa taka zile pale hana masulia mbele ya Mwenyezi Mungu? Niliwaambia mwaka jana mimi tumekuwa ati leo tunataka kufundishwa na wazungu mpaka masala ya usafi, ambao sisi tumefundishwa masala haya kwa karne 15 sote, na ni tabia hizi kutaka tu kulelewa. Leo mtu wetu ni kawaida kuwahula kitu barabarani, akimaliza tukue karatasi afanye nini? Atupe. Jambo la kawaida. Aweza kuwa hula ndizi ni kawaida kwake kutukua ganda kufanya nini? Kulitupa. Aweza mayua mifano tele. Yale ni masulia ya nani? Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakutuambia waqifuhum innahum mas'ulun. Haya mambo ni kama nilivyowaambia, yataka kurudi kwenye meza, tuketini tupangeni, na mahala bora pa kuanza kuyarekebisha mambo haya ni kwenye zuo, ni kwenye skuli za chini huku primary lower, ni kwenye malezi nyumbani, kuwafundisha watoto kutukua nafasi maalumu ya kuwajibika katika mambo. Hapa tutaweza kufaulu. Sasa jamii inapolelewa katika msingi wa kuwajibika, kama nilivyowaambia siku ile, waweza kumkuta mtu amekupigia simu wewe uko Mkomani na yeye uko pale, pengine ni hospitali wapi, na wewe ndio mkubwa pale hospitali. Yeye ni raia tu, amepita kupiga simu kwambia, bwana, mmepita pale geti liko wazi. Sasa fanya hiyo. Wewe uko hapo, sikupeka mkono ukafanya nini watu? Ukalifunga. Si kazi yangu. Ndivyo ilivyo hivi. Waweza kupita kila mahali usikia ustadhi uzengeva, nani uzengea fulani, uzengeva, hunizengea, hunizengea siku tatu mpaka ukionana naye umeshtuka wewe, sio kuna nini? Kumbe atakushtakia. Amepita mahala ameona dirisha liko wazi. Sasa na wewe kwa muda wa siku tatu unizengea mimi, ile dirisha umelifunga. Ah, si alifunga mimi, unaona wewe mambo yanihusu, mbona nikwambia wewe? Kama hii mifano ninayoipiga mimi ni mifano midogo midogo, lakini nyinyi wenyewe mna akili, mtakuja kuyaona kwenye mambo makubwa makubwa. Nyumbani aweza kufika wakati ametupiwa kijana wa kike kila kitu, kijana wa kiume amekula ameondoka, hakuondosha sahani yake. Mbona kuondosha sahani? Ah, hainihusu mimi. Alokuambia hata masala ya baba na mama, sisi kwa mababa zetu na mama zetu ni watumwa, hata kuwaondoshea sahani, hata wakitaka tulale watembee yula maungo yetu, sio? Lakini nani alokuambia ndugu yako wa kike ni mtumwa wako? Nani alokuambia habari hizi? Hizi fikra ziko majumbani. Ni nani alokuambia kuna haki wewe kijana mwanamume umtumie ndugu yako wa kike kukuoshea zombo, kukuoshea sahani, kukufulia nguo? Ni nani alokupa haki hii? Kwenye aya gani? Kwenye hadithi gani? Kwenye fatwa ya mwanachuoni gani? Hakuna. Naam, mimi sineni munifahamu makosa, twendeni nyumbani kuanzia leo tutangaze wasifanye tena yale. Mtoto wa kike, na ndio kaambiwa mtoto wa kike ni baraka katika nyumba, kwa sababu ya ile huruma yake na mapenzi yake kwa ndugu zake, awafanyia mambo yale, na bila ya staka atapata thawabu kubwa, thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe muheshimu ndugu wa kike, muoneshe kwamba na wewe watambua kwamba lile analokufanyia si wajibu, lile analokufanyia ni huduma ya ziada, usimtupie. Almasulia.
Na ukiangalia jamii yetu leo, katika sehemu kubwa tumezipofeli ni mahala pa wanaowajibika ni asilimia ndogo kubwa sana, na wasoajibika ndio asilimia kubwa sana wanaozorotesha ustawi wa kijamii, tangu ndani ya famili mpaka mwisho. Ninaipiga mifano hii na nitaendelea kuipiga kwa sababu tusiporakibisha hapa hatueni. Mikono ilayo ni mingi kuliko mikono yetao. Hichi ni kitu lazima tuambiane mara kwa mara. Mikono inaokula, inaoketi siniani mtana kutia kula ni mingi kuliko mikono inaoeta kile chakuliwa kifanye nini? Kiliwe. Kutapatikana ustawi kiasi gani? Na wazazi wateza dauri kubwa kwenye mambo haya mara nyingine, hususan kina mama, kuzembesha, kuemeza mmoya. Maadamu umefaulu utaemezwa wewe, kana kwamba kufaulu kwako wewe ndiyo sababu imekufanya wewe usipendwe. Sasa kukuta nyumba kuna baba, kuna mama, kuna vijana, kuna kijana mmoja tu umetokota, sio ndio Waswahili, amekuwa mtatufu, fanya kazi, basi ataandikwa yeye kila kitu. Leo juzi tukitoka hapa nikizungumza maneno, kuna jamaa akanitolea kiswa, sitaki kumtaja jina jamaa mwenyewe, nyote mwamjua. Alikuwa akisimamia timu ya mpira, alikuwa ana uwezo mwenyewe akifanya kazi kwenye mahoteli. Kuna timu alikuwa akiisimamia siku hiyo, ile timu aliwaahidi sijui atawafanyia nini, wakishinda ile timu ikashinda. Akaenda kanunua mbuzi, kanunua mtee, kanunua, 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 hakubakisha, zikapakiwa na kwenye boti zote. Sasa huwasafirisha pale pwani, ndio mandhari yani. Amekwenda kuwa escort, wameanzana kwenye boti, boti imekwenda mpaka imesikilia mai makuu, mara kumepigwa break, ambia fulani chumvi ukutuletea. Sadala jamani, shilingi 10. Mungu atatusaidia. Mmenifahamu lakini. Mampigia yowe alotoa mbuzi, alotoa nini? Mte, amekodisha boti, amefanya kila kitu. Ameghafilika, si kwamba amewata chumvi. Pia jamaa amerudi umwambia yeye, bwana chumvi kutetea bwana. Kisha kwamba jamaa si ununue, si yeye alinena atatupeka mandhari. Kwa jukumu lake almasulia. Tukitojifuna kuwajibika, tutabaki kuziangalia zombo utupita. Sisi tusimeme, kisha tuunde sababu tumeonewa, tumefanya yao ambazo hazitubadilishi kitu kwenye maisha yetu. Ni lazima kila mtu atake responsibility. Kitu cha mwisho niliwaambia ni mubadara, na hatuwezi kupata mubadara kama hakuna masulia. Unapowajibika unakuwa mwepesi kutukua hatua. Hii ndio inamaanisha mubadara. Likikukera utatukua hatua, halikukera utalipita. Na mwanadamu kwa kuzoea kuona yasomkera, kujipurukusha, huwa hukereki tena. Kereki tena. Angalia yambo pia siku ya kwanza ovu ovu utaliona kila uketipo katika kila baraza utalinena, utaka salamu alaykum jamaa, mayu habari loko mwini one. Nimeona mambo wanakera roho yangu. Ameona mambo, utalinena, utalinena, siku ya pili utaliona tena, siku ya tatu utaliona tena, utakwenda mwisho alitokukera tena. Na ndio wale watu watafika wakati utakuya barazani zishindwe, waambia jamaa bwana, leo umeona mambo bwana katika unumu ya ajabu ajabu. Gani? Waambia utasikia jamaa wale ambao wameze kushiba kukereka, walikwambia umeanza kuona leo. Maanake hukuoni ajabu yani, wewe umeona leo. Wewe yayua leo mambo hayo. Ni hayo miaka karibu 5 6 sasa hivi. Yako hapa Na kinya. Kwa sababu hii ruhu ya mwanadamu hufa. Hata udhalilifu. Kuta hakuna kitu Uislamu umekataa kwa Muislamu kama kukubali kufanywa mdhalilifu. Sikubali kabisa.
Mtu kukuonesha unyonge, kwa sababu ukizoea kufanywa mnyonge utakubali kuwa mtumwa. Mwisho utatiwa cheni, we mwenyewe utaandama. Ukizowezeshwa ile kudharaulika, mtu akutukane si lolote, mtu akuangushie cheo chako iwe si lolote, hakuna. Ndio ile utakuta mahala pakubwa alipopigania Imam Hussein ni izzatu nafs, aliponena haihata minna adhilla, siwezi kukubali udhalilifu. Waweza, huwezi kuuondosha, napenda nifahamu, waweza ukashindwa kuuondosha udhalilifu, hakuna tatizo, kwa sababu kila kitu kina dhurufu. Lakini mfahamishe anayekudhalilisha kwamba mimi nayua wewe wanifanya nini, wanidhalilisha, basi na mimi naendelea kukufahamisha kwamba mimi sikubali kudhalilishwa, basi, ili roho isikubali udhalilifu, ukawa mwisho ukawa wewe ni mdhalilifu. Sasa mambo mingi haya, na ndio maana ya amri bil maarufi wa nahi. Amri bil maarufi si lazima iondoshe munkar. Sikia watu kwambia tumenena tumenena mpaka tumechoka, hakuondoki kitu. Si lazima kuondoshwa munkar. Kuna mambo mingi, moja ni amru bil ma'ruf, lakini amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar yawabakisha jamii kuliona tatizo ni tatizo wasilizoee. Sijui umenifahamu vizuri sana. Ile ni kuwabakisha watu kwamba hili lafanyika ni tatizo, hatuwezi kuliondosha, lakini tusikubali mpaka vijana walione ni la kawaida. Na mingi yao katika jamii yamekuwa ya kawaida kwa sababu ya kuyanyamalia na ya kuyakubalia. Sasa mubadara, kutukua hatua ya haraka kwenye jambo la kijamii inapatikana wakati ukikereka. Ukikereka utawajibika, ukiwajibika utajiuliza roli gani naweza kufanya katika hii jamii mimi kwa kimo changu kadhaa, naweza kununua peo. Ndio wale kina mama niliowaambiao walikitoka nde ya milango yao alfajiri wakisafisha, ile ni mubadara, na mubadara ile haikuwekewa semina wala haikuwekewa mitingi. Aliona uchafu akakereka. Alipokereka akafanya nini? Akawajibika. Alipowajibika akaona atukue hatua kwa kadiri yake, sio ende kuambia watu, akainuka akafagia. Na mara nyingine ukifanya mubadara utatengeneza kielelezo. Mimi baadhi ya wakati nikiwaambia walimu wendani wangu katika malezi nilomuona nayo almarhum Said Hussein Sharif Alwi, mzee mwenye, wakati alipokuwa mudiri hapa, ambao wengi katika sisi leo hatutaki kufuata mwongozo ule, alikuwa akiongoza kwa mubadara. Na we jaribu kama mwalimu wewe, mathalan umeliona lile kawanda nchafu, badali ya kuita komanda, wewe kuja hapa kwenda kafagie, shika peo wewe enda kapee. Haitimu dakika moja wanafunzi 10 watakupokonya peo lile. Ndio nilivyokimuona mimi akifanya yeye. Alipotaka kuwe na mazoezi hapa kituoni na vijana masiketi hivi, alipoona hawa vijana wakimaliza masomo ndio hutoka henda muini, ndio huzuka kila balaya, ndio kukaanza akaasisi volleyball hapa nini, alikivaa yeye mando suruali akaya na boli lake utukuzio fanya nini, kuteza. Ile ndio inaitwa mubadara. Lakini angeankuwa assembly lazima wewe ndio mushrif, wewe utaletea maina, wewe utakuwa kuwa hatopata chakula, wewe hatopoa mahogo, haiendi yale, haiendi. Na ndio utakuta influence yake kwa wanafunzi ilikuwa kubwa sana wakati alipokuwa mudiri.
Waulizeni, si hawa walalao hapa mpaka vijana wa muini. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa zote walikimuona mbee ana mubadara wa kufanya yale anawataka wafanye kabla ya kuwaambia. Mimi binafsi nimejaribu mambo kadhaa wakati nilipokuwa very active katika masala ya idara. Kwa nikija nikiona kitu, usiamkue mtu, inuka ufanye wewe. Hii ndio unakusudia mubadara. Ukifanya watu watatoka, watakuya. Mathalan sasa yao basi tupangine katika moyo wetu kuzoea, tukatoka maustadhi wawili watatu, kesho tukatukua mapeo tukaanza pale barabara ya Langoni. Wewe waweza kuniambia ni barobaro wangapi watasimama na sisi? Siwaambie, anda tu wewe, tumetoka Zinji pale na mapeo yetu na wenye makoti na wenye ziemba na wenye majoho hupea. Baba nikatoka wandazimu wawili watatu kufanya stizai. Kama jamaa nani mmekaukiwa? Maanake kuna zile lugha za kikwetu yani. Mmekaukiwa huko, mmekosa mipango. Lakini kuna vijana kadhaa wanaotuheshimu, wanao nini, watakuja watakupokonya peo. Mwisho wewe utaikuwa na kitu ketu pona mayunwe. Ukishtuka usito wa mui wote umefanya nini? Umepewa. Kwa hatua gani? Kwa hatua ya wewe kupea dakika moja. Hili ndio nakusudia mimi nikisema mubadara. Kabla ya maneno, kabla ya kuambia watu fanyani, kukusanya watu, kuweka sharia, hakuna. Hapa ndipo waweza kutukua mfano sasa, si wa kufagia tu, wa mambo mengine. Niangalia tu, kuna mambo madogo madogo, alikuya fulani wakafanya jambo fulani, wakaanzisha mashindano ya punda, wakaanzisha mashindano ya bahari, sijui sherehe za utamaduni, mara umesikia sijui na kwengine hufanywa na kwengine hufanya. Kwa nini? Ni wale waliotukua mubadara, na watu wapenda kutaba, watu wapenda kutaba. Yawe ni mazuri watu wapenda kutaba, yawe ni maovu watu wapenda nini? Wapenda kutaba. Na hili ndio maana tukaambiwa alqiyadatu bilqudwa ni bora kuliko alqiyadatu bilqaul, kuongoza kwa kuwa kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Na mifano mingi ambayo mwaweza kuiona. Sehemu ya tatu ya uongozi, ndugu zangu, niliwaambia ni uongozi wa kielimu au nyanja ya kielimu. Tukitaka kuijenga jamii yenye uongozi, narudia, haianzi kurukia uongozi wa kisiasa. Tunahitaji mwanzo kutengeneza jamii yenye maadili, pili jamii yenye misingi ya kijamii, kusaidiana na nini, tatu jamii inaojali elimu. Elimu. Na elimu ipewe nafasi kama value ya kuwa ndiyo priority katika nyanja za kuwaongoza watu mahala popote. Elimu. Kweli watu, pole wanasiasa, sitaki kuingilia. Utasikia watu kwambia kuna wengine wanasiasa zihoja zihoja. Si wanasiasa zihoja zihoja. Sehemu nyingi za uongozi katika jamii zetu kuna zihoja zihoja. Ile ya siasa ni sehemu moja tu. Ile ya siasa ni sehemu moja. Lakini sehemu nyingi, mifano mingi uko na wenye kuadhini madazimu. Tumechukulia very simple mambo yale. Madhini ni nani? Na kuna watu wajua, saa nyingine mtu aweza kuwa mbaguzi wa rangi yake kabla ya kubaguliwa na mwingine. Sio, umenielewa vizuri sana? Waafrika hujidharau wenyewe zaidi kabla ya kudharauliwa na wazungu na Waarabu. Wao wenyewe hujidharau. Na kuna mifano kadha, sitaki kuingia kwenye siasa kuwaonesha. Ile picha ya kwamba Bilali alikuwa mwadhini na Bilali alikuwa ni mtu mweusi na Bilali alikuwa ni mtumwa, watu wengi wamejenga kwenye fikra kwamba pale mahala pa mwadhini mahala pa watu ovyo ovyo.
Kwa nini ukajenga fikra hiyo? Kwa sababu umemdharau Bilali. Kwa nini ukamdharau Bilali? Kwa sababu ni Mwafrika mweusi mtumwa. Japokuwa huyaneni, lakini ndani ya nafsi yako unayo ile conscience ile inaitwa la yash'urun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Kuna fikra nyingi za tuongoza kwenye maisha yetu, hata sisi wenyewe hatutambui kama tunazo. Kwa nini leo hala wewe ndo mwambie mtu anaoheshimika mwenye cheo, mwambie hala ndo wa dini, mbona unidharau sasa? Au ketini msikitini waambieni jamaa, tumetaua kamati, wewe utakuwa mwadhini wa msikiti. Ukosa mahala pa kuniweka mimi, huniweka mahala pa nani? Pa madhini. Wewe fikra yako kuhusu madhini nini? Ama hamuyaoni maneno hayo? Mwambie mtu hala ndo wa dini. Na atafanya akiwa kijana kijana mwanafunzi bado hucha maustadhi. Akishakupata kimo kesho, akishakuwa nini, huwa hataki tena kuya pale. Sasa utaona suala la kudharau sehemu muhimu za jamii na za uongozi, kuweka watu ambao wastahiki, kuipa elimu kipawa mbele, haiko kwenye siasa peke yake, iko kwenye mambo yetu mingi sana mkiyatamali. Na mengine nikiyanena wengine waweza kuwa na hupiga watu hunini watu. Leo mangambia mathalan masala ya uchifu, masala ya headmeni, nyinyi mwayaona ni masala kiasi hiki tu cha kwenda kutiliwa barua saini na kugawanya buru. Ni sehemu very sensitive, mpaka kisecurity ya mui, mpaka kuidentify huyu na muyua wazazi wake na muyua ambao ndio kwa pangwa mipango ya kupewa wewe kitambulisho, pasipoti nini. Kuna mambo tungu mzima. Wale ni wazee wa mitaa, waweza kuingia mpaka ndani ya ndoa wakapatanisha watu. Wale ndio wanaojua matatizo yaliyo kule sehemu. Bila ya kuwadharau, poleni, sitaki nifasiriwe makosa kuwadharau wale walioko, lakini ni nani leo wazitia akilini nafasi zile? Kamati za misikiti. Nataka mtu afanye research, hayaneneki hapa kwenye mimbari. Fanyeni research, ala tembeani misikiti 10 20, kusanya majina. Ndiye msikiti huu watu wana kamati ni hawa, mtapoa watu 7 8 na msikiti huu, kisha muangalie nyinyi wenyewe bila ya kudharauliana. Lakini unaposema msikiti, wewe wazungumza taasisi ya kuongoza jamii ya Kiislamu. Na ukienda pale msikitini, mjadala mkubwa ndio utakwenda kukuta. Badala ya misikiti kuketi kujadili hapa mtaani kuna matatizo gani tutasaidia, utakwenda kusikia mijadala mikubwa iliyoko kule. Mijadala gani? Ni ule biswati nusu alitukua yeye, biswati nusu hakuniatia mimi. Kisha mataka hawa watu wawe na vision ya kuokoa umma. Toka misikitini leo, jana kumetoka performance, kila mtu hune na lake. Tembeani bodi za maskuli. Nendani mathalan primary school tulizonazo hapa, secondary school, kuanzia hapa mpaka Lamu East, itishani majina. Board members wa skuli zile nani? Kamati ya wazazi nani? Angaliani. Bila ya dharau, narudi pale pale. Na wale wamezotupiwa, kwa sababu hakuna mtu ameona afadhali atukue yeye endelee nalo, lakini wewe pangine umedrop form 2, wewe endesha skuli ya secondary. Zile minutes zinazoandikwa akipewa kuzisoma hawezi kuzisoma. Ndio hali halisi. Sasa hii ni imekuja na mpaka imeingia sasa kwa mashehe. Imekuwa leo mtu maadamu una sauti nzuri ni shekhe. Nani alikwambia shekhe na sauti nzuri wapi na wapi? Umu Kulthum alikuwa na sauti nzuri.
Haimaanishi kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri wala kuhifadhi Qur'ani ni ushehe bwana. Watu ukiusoma, mtu amekuwa siku mbili tatu, mimi unena amefeli kwenye maisha yake, amepiga ziemba, Mungu hutuongoza utupe fatwa. Ulisoma wapi? Background yako ya kielimu ya kidini iko wapi? Wewe waweza kutukua mwili wako kumpa mtu daktari amedrop class 7, hana hata certificate moja, hakwenda institute yoyote ya medicine, umwambie ndio ufanye presheni. Watu kwa mtu soma faslu thalith rabi madrasa, amekimbia amekwenda huko, amefanya kazi zake, amemalizikiwa, hana la kufanya, amepiga kiemba, amerudi upande wa mimbaru, utoa hotuba, utoa fatwa. Narudi pale pale, silengi mtu mimi, nalenga hali ilivyo. Sasa utakuta kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye misikiti, kwenye maskuli, kwenye kamati, kwenye kila kitu, kila mtu ayua kila kitu. Wallahi hakuna jamii nzuri ambayo wazungu watakaojaifanyia research kama jamii yetu. Jamii yetu hakuna ku specialize, watu wote wayua yote. Haki ya Mungu tena. Wewe hala tupa tu. Mimi uko pia ukisikiza sengine nikizifuata hizi rodio Rahma na nini, utasikia kumetupwa. Kuna mtu alimwambia mkewe sijui ni toka nenda kwenu. Sasa hiyo itakuwa talaka ama si talaka, maoni yenu. Watu piga simu. Mwingine ukiza kwenye kibaraza kijiti kimempanda kisawasawa. Utapiga simu, halo, mimi naona bwana hakuna talaka. Wewe nani shehe? Yani wajipa tikiti tu hivi ya kutoa fatwa. Mwenyezi Mungu kesho akikusimamisha siku ya Kiyama akikuuliza, Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun, Mungu amewaidhinisha kuzungumza kwa niaba yake. Wajua kutoa fatwa ni kuzungumza kwa niaba ya Mungu. Wajua maana ya fatwa ni kuzungumza kwa niaba ya Mungu. Anayehalalisha na kuharamisha ni nani? Ni mimi na wewe ama ni Mungu? Sasa wewe unaposema hili ni halali, yani wasema kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Mungu akuuliza, mimi nilikupa idhini hiyo? Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun. Kutatupwa masala ya kiuchumi, watu wote watakuwa wana uchumi. Wajua mimi naona bwana hii ni lapset nini, watu wote Sheikh ni my economist. Kumetupwa sijui masala ya kijamii, watu wote wanajamii. Ah, jamanini, ile habari ya kwamba mahamali waamu wanazuoni, mimi nitaka iongezwe mahamali waamu, madaktari, wanazuoni, ni kila kitu, ni wanasiasa, ni mainjinia, ni kila kitu, watu wajua kila kitu, na hakuna atakao kuketi nyuma wakati wa yambo si lake akamwatia ambao yambo ni nani? Hakuna atakao, kila mtu huwa ni yeye mbele. Sasa hapa nitakuja mwisho kuirudia tena nukta hii. Kitu cha kwanza ni kuipa elimu nafasi yake, na elimu kwa maana ya ikhtisas, kuheshimu watu wenye ikhtisas. Fasalu ahla dhikri, aambiwa Mtume, ulizani wayuwao kama hawayui. Baadhi ya mufasiri na wameifasiri ahla dhikri kwa maana ya ahla al-ikhtisas. Hata wewe shekhe leo waweza kuletewa fatwa kama juzi mathalan kulikuja yale mambo sijui ya kununua power bank, uitwaje? Mwayakumbuka yale kwenye mitandao mambo ya power bank? Umeweza kuyasahau? Jamaa kaliwa senti kisha zikaenda, sijui walipa ikiitwaje ile power bank. Sasa mimi mmoja nilikabiliwa na ile suala, yafaa ama haifai? Nikamwambia sijui mambo power bank ni nini. Mimi najua power bank ni ile ya kutukua kutoka kwenye simu, sijui zaidi ya hapo. Umenielewa? Sasa saa nyingine sharti upate watu, wewe shekhe, waketi wakusomeshe, wakwambie hii power bank ni application wa install, yafanya kazi hivi, watia pesa hivi, ukafanya hivi, iko namna hii, hiyo ni halali ama hiyo ni haramu.
Najua leo maulamai wakubwa ulimwenguni wamezungukwa na mukhtasin. Msifikiri wajua kila kitu. Waweza kumpata leo mtu kama Said Sistani, pambizoni mwake kuna madaktari, pambizoni mwake kuna sijui watu wa kadhaa, pambizoni mwake kuna mambo yeye hayayui mpaka wale wamfundishe yako hivi, yafanya kazi hivi. Juzi mimi kuna rafiki yangu kutoka Ulaya nipigia simu juzi juzi, anaambia kuna mwanamke ana matatizo ya kuzaa na mbeleni kwa hofiwa zaidi. Sasa wale wataka kuyatoa yale mayai yake alafu wayagandishe, watayaweka ni frijini nini, si friji hili la nyumbani ha? Usipende kutukua mambo ya barazani ha? Ni friji hili la nyumbani, si friji hili la nyumbani ha? Kisha watamfa, ile process ya operation yake ni ndefu, lakini wakati afanyiwe ile operation waweza kudestroy yale mayai yake asiwe nayo tena. Hata akiwa tayari kuzaa atakuwa hana mayai tena. Sasa ili kesho akiwa tayari kuzaa atapata wapi mayai? Ima ataazima kwa mtu mwingine ama arudishiwe yake. Kwa hivyo yatukuliwe yale yake yawekwe frijini, iendelee ile process ya matibabu, ni miaka 5, ni miaka 6, 7. Akirudi akiweza kuzaa atakuwa hutundwa akiwekwa kwa kadiri ya vijana atakao, atakwenda wa kwanza, atakwenda wa pili, atakwenda wa tatu. Umenielewa? Atakuzia akija wa kwanza atakwenda, akimaliza kumzaa atatena tena, sasa nitakutukua tena mimba, watampa yale mayai yake mara ya tatu, mara ya nne, mpaka nene basi. Na akinena basi, zile zilobakia zile zimeyewa katika ile chubu linaitwa rahim, na pengine zimeshaanza kuingia katika marhala fulani ya uhai. Taban mimi nawaeleza hivi sasa hivi, mwanzo nilipoulizwa hili suala pia alikuwa siyayui namna hii. Usiku kucha nimeketi kwenye simu kupigia watu, hala nieleza na mimi mwanzo haya mambo, na mara nyingine nakubidi umpigie daktari akueleze ufanywa vipi, kwenda vipi, hutoki first time, ni haramu tu, taratibu shekhe, jamani. Narudi pale pale, elimu ipewe nafasi kuongoza jamii, kuwe ni uongozi wa kielimu, na elimu kila mtu aheshimiwe katika ikhtisasi yake. Na hapa mahala ni pa kina fulani wazengeeni, kina fulani waketi mbele. Haya mambo ya kidaktari tuankueni vijana zetu, tunao vijana zetu wamesoma. Haya jamani, nyinyi ndio madaktari, tuongozeni. Hapa ni mahala pa kiuchumi, tunao vijana zetu wamesomea mambo haya, wamefanya biashara, wana experience. Wankueni, waekeni mbele, tuongozeni katika kila kitu. Tunataka kuingia baharini, ni mambo ya uvuvi, tunao vijana zetu wamebobea katika mambo ya bahari, wamekuwa kwenye bahari, huzama kwa kufunga mato, sindizini huzama. Wamkueni, wawekeni mbele, wahakadha, ili ifahamike ni jamii yaongozwa na nini? Na elimu. Tutapunguza upuzi mwingi. Na elimu kwa maana pana jamanini, mimi naizungumza elimu pana, sizungumzi elimu ya fiqhi na nini peke yake, wala elimu ya makaratasi gani. Kuna elimu nyingine hata ya ufahamu wa historia. Fahamu wa historia, si kila mtu. Siku moja walimtukana sana mtume hao jamaa Makureshi, tukana. Sasa kama chama acha hiki sasa ni chama cha mashambuliano, yani kwa lugha zetu sasa hiki ni chama cha ufidhuli, hakuna tena. Nani fidhuli hodari huku? Hassan bin Thabit. Mamuyo sio sahaba kiamkulu Hassan bin Thabit, ule alikuwa na ulimi kama upanga shekh, lakini kwenye zita ushujaa wake wote umalizika kwenye nini? Kwenye ulimi. Lakini subhanallah, usiombe kakutungia shairi kakutukana, utazengia pa kungia. Tume kama kuwa Hassan, naambia wajibu hao. Lakini sasa Hassan ni Ansar, yani ni mtu wa wapi? Wa Madina. Hawa wamtukana mtume wa wapi? Wa Maka. Hata ziua zile Na kuzipiga zile. Ndo akamwambia Abubakar ni nasab, keti na yeye akuelezee hao. Sio, umenifahamu? Kuna watu waziyua hizi nasaba za watu. Na wakiwa mafidhuli kutoka na watu utamkumbusha na yake. Sasa akamwambia nenda ukaketi naye, huyu ni nani? Ni nasab. Yani ayua mambo ya nini? Ya nasaba na kuziunganisha zizazi, na huyu mbakina nani na huyu mbakina nani. Sasa leo moja katika elimu muhimu yapotea katika hii jamii ni elimu ya nasaba, ambao zeo fulani hususan hao wankuli wao mahedimeni na nini wana haja kubwa. Mimi nimeshtakiwa siku moja, kijana amerudishwa hapa, nyote kiwatajia jina mwamuyua. Kuna wazazi wanatoka hapa miaka 20 30 wako Ulaya. Sharti sisi tuloteza nao tuwakumbukao. Leo aweza kupekewa mtu hamuyui kamwe babake wala babu yake, na huyu kijana maamu. Matatizo. Antarifa bi ansabi nas, ujue nasaba za watu, zizazi za watu, matumbo yaliyoko katika ule mui. Hiyo ni katika elimu pia, ni lazima isomeshwe. Na mwisho namaliza leo ndugu zangu, ni uongozi wa kidini, uongozi wa kiruhu. Niwaambia kuna uongozi wa kiakhlaq, uongozi wa kijamii, uongozi wa kielimu, uongozi wa kidini. Namna tutakavyokusoma, namna tutakavyokuwa kadhaa, kama tunataka kutembea kama jamii ya Kiislamu. Kama hatutaki Uislamu, ahlan wa sahlan, lakini tusirudi mara nyingine kujibandika bandika tukaita wajua sisi Waislamu. Wajua tofauti ya wazungu na watu wengine ni hapa tu. Wazungu waliitunda dini wakaikunda kunda wakaitia begini, wakaamua kufuata nini? Sayansi peke yake, na wakafaulu kiasi fulani kidunia, akhira tafeli. Sisi tunataka huku na huku, tunataka kuonekana wana sayansi na dini twafanya nini? Twaitaka. Sasa mseto haueleweki, haueleweki. Kama twataka kuboresha uongozi, ni lazima nafasi fulani ya dini. Mimi sizungumzi viongozi wa dini kila mahala pale, nimezungumza akhlaq. Dini iwe na nafasi katika maisha yetu, kwa sababu sehemu hizi tatu nilizozizungumza hakuna msukumo na chombo bora ya kuzitengeza hizi kama dini. Hakuna chombo chaweza kutengeneza akhlaqi za watu kama nini? Kama dini. Hakuna chombo chaweza kutengeneza ataawun, almasulia, almubadara kama nini? Ile misingi ya kijamii. Hakuna kama dini. Hakuna chombo ambacho kitatupeleka mbele kielimu kama dini yetu ya Kiislamu iliyoanza na Iqra. Na dini ni lazima iwe ni nafasi ya priority katika tarkiba ya kimalezi ya watoto wetu. Muundo wa malezi ya jamii yetu ni lazima kuwe na nafasi ya kimsingi ya dini. Na naomba kitu kimoja, watu wengi ukinena maneno haya hu confuse, hutanganya karata. Nasema dini, sisemi watu kuwa wanazuoni. Nasema dini iingie katika maisha yetu, sisemi kusoma elimu za nini, za dini peke yake. Twaweza kuwa tumesoma, tumehifadhi sarfa, tumehifadhi nahau, balagha, hatuna dini hata katiti. Haiyawa na dini, haiyawa na nafasi katika maisha yetu. Ninachokusudia mimi katika malezi yetu, mfano leo mashehe wengi hunena, wewe wamlalisha kijana, wamwambia baba lala kesho skuli. Hujawahi kumlalisha kijana kumwambia baba lala uamke alfajiri kuswali. Hakuna lugha hiyo katika nyumba yako. Sikwambii kwenda madrasa wala chuoni.
Ukawa wamsisitiza alale mapema, si kwa min ajili ataka kuamka mapema kwenda nini skuli, kwa min ajili ataka kuamka kuswali, asikie ile neno kwamba kuna priority ya kuamka alfajiri. Kwa nini nikamwambia hiyo? Kwa sababu kuamka kwenda skuli hakutakuwa ni maisha yake, lakini kuamka kuswali kutakuwa nini? Maisha yake, na ndio kutakapokumsaidia siku zote kuwa mapema kazini huko kwenye dunia. Skuli akishakujiona amemaliza kusoma atailalia mpaka saa 3 mpaka saa 4, lakini swala ya alfajiri itamfuata maisha yake ila yaumi yudhau fil qabr. Na hakadha. Kuna mifano mingi twaweza kubadilisha, kuziingiza values za kidini katika vijana zetu, masikio yao. Ukifaulu toba mambo mengine makubwa, kama juzi nimeona mambo mmefurahi sana, wale waliofaulu watapekwa umra. Sababu sisi umra ni mambo makubwa sana, lakini tunao mambo madogo madogo ya kidini twaweza. Hili ndio naokusudia, zizi zitu za kidini ziingizwe mapema katika maisha ya vijana zetu. Nitakoma hapa, wakati umenimalizikia. Insha Allah kesho tutaendelea mbele pale tulipobakisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.